Kwa sasa hivi ADA-TADEA, yani nini mpango wenu mkakati, kwa sababu uchaguzi umeshapita na tumeona sasa hivi mmekuwa kimya, labda ni na malengo gani?
Saa hizi bado tuko kwenye tathmini ya masuala ya uchaguzi na maeneo yote. Kwa hiyo huu bado mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ADA-TADEA, bado tuko kwenye tathmini. Inaweza ikachukua tathmini ya nchi nzima, bara na visiwani, huwezi ukaifanya kwa siku moja kwa majimbo yote. Lazima mjue kwamba hapa palikuwa na nini, madhaifu, mapungufu, nguvu za tulizokuwa nazo, na uchaguzi huu una maneno mengi. Kwa hiyo tunaona bado kuna mivutano ya mwamba ngoma, kila upande umekuwa mwamba ngoma. CCM na vyama vingine tuna vyama vilivyoshiriki uchaguzi vina maoni yake, CCM ina maoni yake, kila chama kilichoshiriki na mtazamo wake. Huwezi ukajikuta unasema tu mpango wetu wa mwaka kesho uchaguzi ujao ni hivi, wakati hujakamilisha tathmini ya mambo mbalimbali. Lazima ufanye SWOT analysis, ujue strengths na weaknesses zilizo prevail kwenye uchaguzi huu. Si kwa chama kimoja, ni lazima upange, ujue kwa kila chama kilichoshiriki kilikuwa na strength gani, kilikuwa na nguvu gani, kilikuwa na mtazamo gani, kilikuwa na ushiriki upi. Maanake unapoingia kwenye uchaguzi ni ushindani wa chama dhidi ya vyama vingine. Sio jambo tu la kutazama kwamba unafika unatamka, hapana. Linahitaji a lot of analysis, not less than 2 months, 2 to 3 months. Ni lazima ujue Chadema alikuwa na nguvu gani. Mkitaka kufanya siasa zenye turufu ya mapiko ya dhidi ya ACT, Chadema, CUF, CCM, hiyo ndio tathmini inayoitwa kwamba mnajipanga vipi baada ya kuelewa mapungufu ya vyama mbalimbali, ndio unatengeneza nguvu zako za ushindani.